Katika video iliyopita nimeelekeza namna gani ambavyo tunaweza kushindwa kupata uhusiano ama kuwaona malaika, lakini pia namna gani ambavyo tunaweza kuwaona malaika. Yaani jambo hilo moja limekuwa likielekeza pande zote mbili, limekuwa kitegemeana. Niligusia kitu kinachoitwa utii kwa watu wa Mungu. Level ya kwanza kabisa ndogo ni wewe kumtii mtu wako wa Mungu uliyepewa, kwa sababu huyo mtu wa Mungu amekuwa kama daraja, na pia vile vile ni mtihani mdogo tu wa kwamba kama utaweza kumtii yeye, viumbe vya rohoni navyo vitakutii, kwa sababu Biblia inasema kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika, malaika wa kanisa. So Mungu anajaribu kukuangalia kama utaweza kumtii mtu wako wa Mungu, then ndio upate access ya kwenda step ya pili. Nao leo na kuongezea tena kitu kingine ambacho kitafanya pia uweze kuwa na association na hawa viumbe wa rohoni. Kumbuka tunaangazia maisha ya rohoni, lakini tunaangalia malaika, viumbe wa rohoni, hususan malaika. Nuru ni moja kati ya njia ambayo inaweza ikamfanya malaika akaja kwako kwa upesi. Malaika hawawezi kuapia kwa mtu ambaye hana nuru. Ninapozungumzia nuru, nazungumzia knowledge, sizungumzii mwanga, nazungumzia knowledge. Unapokuwa na maarifa, maana yake umekuwa na nuru. Mtu yoyote ambaye anasema amekuwa kiroho, kitu ambacho kinaashiria kwamba amekuwa kiroho ni level ya maarifa alionayo. Nuru katika ulimwengu wa roho, nuru. Malaika wakigundua kwamba una nuru, una elimu kuwahusu, basi malaika wanaanza kuapia kwako, wanatokea kwa sababu wanajua kwamba haitakuwa kazi ngumu sana wao na wewe kuoperate ama kuelekezwa. Kila iitwapo leo, siku ukijikuta tu umeshiba maarifa, maana yake tayari umeanza kuanguka. Kuna msemo unasema kama utajihisi unajua ndio hujui. Kama utajihisi unajua ndio hujui. Now quickly niende kwenye kitabu kile cha Danieli. Remember, Danieli alikuwa ni nabii. Danieli alikuwa ni nabii. Lakini Danieli anajaribu kusoma vitabu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli 9 mstari ule wa kuanzia ule mstari wa kwanza, kama katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero, uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Katika mwaka, mstari wa pili anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Yeremia is a prophet and still bado anabidi a dig in knowledge ili aweze kupata nini? Aweze kupata light. Remember, he's a prophet lakini anasoma vitabu. Ndani ya kitabu, ndani ya vitabu kuna jambo hapa, kuna kitu hakiko sawa. Why? Kwa nini Danieli aliweza kugundua? Danieli ali encounter right. So every time when you read the word of God, you encounter right, unakutana na nuru. Mara nyingi kwenye neno sio hii tunalolisoma hapa, but there is a spirit behind, there is a spirit inside of that word you read. So Yeremia, Danieli anagundua kwamba nabii Yeremia aliwahi kufanya 1 2 3 na aliwahi kutabiri kwamba hii jambo ukomo wake ni sasa. Lakini the whole time alikuwa hawaelewi until the prophet ameenda amesoma. Remember, this is a prophet and he began to encounter right. So nuru ambayo ndio maarifa, nuru ambayo ndio maarifa, ambayo ndio kukua kwa mtu katika ulimwengu wa roho, ndio kukua kwa mtu, inasababisha mtu aweze ku encounter angels. Why? Kwa sababu hawatapata kazi ya kumwelekeza. So we come to see that kwamba ili tuweze ku encounter viumbe vya rohoni na tuweze kujua, tuweze kuoperate in spirit realm, kwamba lazima tuwe na knowledge. Remember the Bible say kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maanake wamekosa nuru. Kwa rohoni ni kupata maarifa zaidi.
Kukua rohoni sio kutoa sadaka. Kukua ni kupata maarifa. When you get the knowledge of God, when you get the knowledge of God, now you began to enter in the spirit. You began to enter to the realm of light. You began to enter to the realm of light. The realm of light is the realm of knowledge. Katika ulimwengu wa nuru ni ulimwengu wa nini? Wa maarifa. So you come to see now, mtu anaweza akasema haya, mimi I'm enough matured in the spirit so I can see angels. Angels, they don't see that one. Angels, they see that kwamba huyu mtu ameanza kusoma mambo ya sisi, ameanza kuhusiana na sisi, ana maarifa kuhusu sisi, anatujua sisi. Kama anatujua sisi, hata tukakae na yeye tumwelekeze, tufanye hivi 1 2 3 4 5. Remember this one, kwamba sio kwamba utaweza kukosa hao malaika. Unawezekana wakawepo na Mungu akawatuma, lakini wewe kwenye assignment unaona tu mambo yanatokea, but you don't know kwamba wanafanya. So you want them to appear in you, must ujue kwamba kuna maarifa kuhusiana na hao.